Hiyo ni kuonyesha alipitia Embakasi. Karibu sana chief.
Thank you, sir. Thank you very much, sir. Kwanza nichukue fursa hii niseme majina yangu. Majina yangu ni Joram Kimani, chifu wa kata ya Kapsara. Najua huko unajua kwa sababu kuna factory ya chai, mimi ndio nalinda kona hiyo. So sir, umeona hiyo salute nimepiga. Kweli kabisa mimi nimepitia idara ya NYS na pia nilienda Embakasi. So nimeenda training mbili. Si hiyo ni Mungu? Si ni Mungu? Lakini saa kwa binafsi, wacha niseme tu ukweli. Kama si kupitia kwa county commissioner huyu hapa, pengine mimi singekuwa chief. Nimekaa now is 28 years in service. Na nimepandishwa juzi tu wakati county commissioner huyu amekuja. Si ni Mungu? Saa asante, wacha nikushukuru. Jambo lingine niseme saa, area hii yetu Trans Nzoia County tulipewa principal chief ambaye alikuwa amebakiza tu miezi 6 aretire. Tukafurahia tumepata principal chief. Baada ya miezi 2, 3, 4, 5, 6 akaretire. So tumekaa vipi? Machiefs, si tumekaa hivyo? Hatuna principal chief. Hata mimi ombi langu hata sitaki nipewe kwa sababu mimi karibu ni staafu. Mimi ile kitu ninaomba ni mzuri tuwe na principal chiefs kwa hii Trans Nzoia yetu, kwa sababu county zote tuwe at least kila sub county tuwe na principal chief. Mimi sitaki, umri yangu imeenda karibu ni retire, wacha niombee wenye wako kwa service ili waweze kupata hiyo nafasi. Jambo lingine saa motorbikes. Mimi nilipewa motorbike na nishukuru sana serikali kwa kunipa motorbike. Nimeenda naye kwa hiyo muda tangu zikuje. Lakini shida kubwa spares. Motorbike spares hakuna. Unapewa namba, unaomba omba namba sijui ya mtu Nairobi, haujui kama atakuwa ni conman ama atakuwa nini, anakuambia tuma pesa kwanza ndio tutume spare huko. Sasa unaogopa, unashindwa. Utaweka 10,000 yako kwa mtu ile umjui vizuri, si itapotea. Sasa tumehangaika na hiyo. Hatuna spares kwa motorbike. Na ni chache sana. Tuseme tu hata saa hii iko unroadworthy. Haitakikani hata kuwa kwa barabara. Ukikutana na check unit na kuambia utaona kifumbi. Utaona kifumbi sana. Check unit wakiona tu GK ya chief, cruiser imewekwa mbele mara moja, hata unaweza kujigonga ndani. Unaambiwa lete hii indicator hakuna, sijui wapi side mirror, sijui nini. Chifu unatoa jasho mbele ya watu, unaibishwa, pengine uko na uniform unazungushwa. Sasa hii ni serikali gani ya president wetu William Samoei Ruto? Kweli kabisa unazungushwa na check unit vibaya sana. Wacha nisiseme sana kwa sababu haya, jambo lingine saa wakati tuko kwa service, sometimes umeenda kazi. Saa hii kwanza mambo ya illicit brews na bank ni hatari sana. Sisi tuko mikono kavu, umeenda kazi. Saa ingine kusema ukweli, askari wengine ni wazuri, wanatusaidia. Wote wawezi kuwa wabaya, wanatusaidia, tumeenda nao. Ama saa zingine ameenda kotini na umepata tip off ya kwamba ndio hiyo chang'aa, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa hakuna lingine, wewe na wazee wa mitaa unafanya nini? Unafuata na motorbike. Ukienda ukipata hiyo mtu namna hii, kama ni bodaboda ilikuwa imebeba, na kuambia anachomoa kwa pikipiki panga, utafanya nini? Si ni hapa sasa tena chief na wazee yako ya mitaa, kwa sababu hauna nini? Silaha. Jambo lingine, hiyo yote saa najua leo tumepona. Hatujawahi kuwa na session nyingine kama hii tangu mimi hiyo miaka 28 sijaona. Mimi nilikutana na wewe zamani sana kule Kachibora na nikatabiri kwa sababu ya mambo yale ulituambia.
Nikasema huyu ni kiongozi. Na kumbe utabiri yangu haikuwa ya bure. Sasa mahali huko saa mimi ninaona nimefaulu, mambo iko sawa sawa. Thank you, sir. Nikimalizia, sir, uniforms. Uniforms tunahangaika sana. Chifu anaandikwa kupata uniform, tumia mbinu yako. Either uandikiwe barua uende headquarter. Ukifika Embakasi hakuna uniform. Umetumia fare ya kwenda na kurudi. Kwa unyenyekevu sana naomba hivi. Tuwe na uniforms kwa sub county ama kwa county. Kuwe na store ambaye mtu akiajiriwa ama imechoka, unaenda tu unafanyiwa exchange, una sign. Siku ya kustaafu unarudisha. Si ni ukweli ya maneno? Si hivyo ni vizuri, chiefs? Nikimalizia saa, wacha nitetee ma ACCs kwa sababu pia nao wanapitia changamoto. One day saa nilikuwa